Ni kweli swala liko mahakamani, nyumba zinaanza kubomolewa. Hiyo oda ya mahakama anaoneshwa nani ili iweze kutekelezeka? Mwenyekiti wa mtaa ulionyeshwa oda au kuonyeshwa oda? Unawafahamu? Sasa mtu wa TAKUKURU yuko wapi hapa? Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Mtu wa TAKUKURU yuko wapi hapa kwangu mimi? OCD yuko wapi? Kaimu eh? Sasa OCD maana yake kwa yupo hapo OCD, si ndio? OCD utaondoka na mwenyekiti. Huyu mwenyekiti, nisikilizeni kwanza kidogo. Huyu mwenyekiti kuanzia sasa mtachukua simu zake, mtakuwa naye, mniangalizie kama hao watu anawasiliana nao ama wasiliana nao. Na kama wasiliana nao yuko huru. Kama anawasiliana nao kesi ya msingi anayo ya kujibu. Kwa nini anasema haya? Kwa nini anasema haya? Nataka nipate pa kuanzia. Sijasema kwamba mmebomolewa au sijui naingilia mahakama. Nataka mwenyekiti anithibitishie anawafahamu. Anasema anawaona. Kwenye simu zake nitapata majawabu leo kwamba anawafahamu ama wafahamu. Kwa hiyo huyu bwana OCD ataondoka naye kwanza. Alafu hapo nitapata mlolongo wa kufahamu mengine. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini nasema hayo? Shehe mkuu pale, shehe wetu amesema kama mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa masuala ya usalama ya mkoa, hiyo hiyo jukumu linashuka kwenye ngazi ya mtaa. Sio mnanielewa mpaka hapo eh? Nataka nifahamu hawa watu wanapokuja usiku kubomoa nyumba za watu wanakuwa wamewasiliana na nani? Na kwa mfano nyumba hizo kuna watu ndani, maana yake hapa kutoka kuna mauti, si ndio? Kwa hiyo jambo la pili, OCD pamoja na kwamba wanaweza kuwa wamevunja kwa haki au sio kwa haki, mkanikamatie kwa sababu wamekuja kuvunja hizo nyumba usiku. Mkanikamatie kwanza kwa kosa hilo tu kwanza. Sizungumzii kosa la kuvunja nyumba kwa haki au kutovunja nyumba vunja. Kwa nini kwa haki? Nataka hao pia uvunjaji. Je, una mabastola, una madubasha gani? Mnikamatie kuanzia mwenyewe anaye ambaye ni mmiliki wa eneo hili. Alafu baada ya hapo sasa tufanye naye mahojiano vizuri, na kesi juu ya kesi juu ya kesi huwa zinawezekana tu. Hilo ni jambo la ngapi jamani? Jambo la ngapi? La pili. Sizungumzii wala kutengua kilichoamuliwa na mahakama. Nazungumzia kama umepewa haki yako hii na mahakama, je, ni utaratibu upi unaofuata ili na wewe usivunje sheria? Ni kweli kwamba kuna mtu ameua ndugu yako, mahakama ikahukumu. Je, wewe unaruhusiwa kwenda kuua? Mmeelewa mpaka hapo eh? Hilo ni jambo la ngapi jamani? La pili. Na kwa mantikio, jambo la tatu, watu wa TAKUKURU pamoja na ndugu yangu OCD, mnipelelezee pia mchakato wa mpaka kuja kuvunja nini nyumba. Ulimshirikisha nani? Kwa sababu mimi nimempigia simu ZPC, kamanda wa zone wa kanda, nikamuuliza, nimeambiwa kuna defender za polisi zinakwenda karibu 8 zimekwenda huko Majohe na zimesimamia huo ubomoaji, unafahamu? Maosidi wangu wako hapa, askari wangu wako hapa, wanasema sisi hata hatujahusika huko. Sio, umeelewa mpaka hapo eh? Akina mama hapa akasema ni makampuni ya ulinzi. Makampuni ya ulinzi ni tofauti na polisi, ila polisi wanahusika kwenye usajili wa makampuni ya ulinzi. Umeelewa mpaka hapo eh? Na kwenye upande wa polisi kuna makamishina wanaoshughulikia makampuni ya ulinzi. Sasa kama wamekuja polisi na magari yangu haya ya serikali, manake mimi ndiye nayepaswa kujua Kama wamekuja kufanya hivyo. Na kama wamekuja hawa watu wa ulinzi, maana yake inawezekana katika hali ya kawaida hawa hawajui. Lakini jambo linalofuata kwamba je, hivi inawezekana siku tatu siku mbili watu wabomolewe nyumba, mimi na wapolisi wote tukawa hatujui? Kwa swali langu la msingi ni kwamba kama kuna mahali nyumba zinaweza zikabomolewa, mimi mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya tukawa hatujui, kumbe kijiji kinaweza kikahamishwa kikauliwa na mabomu tukawa hatujui. Jambo la tatu, mimi kama mkuu wa mkoa wenye mitaa zaidi ya 500 naweza kuwa mkuu wa mkoa kila mtaa kwa muda huo huo? Naweza kuwa mkuu wa mkoa wa kila kata kwa muda huo huo? Naweza kuwa mkuu wa mkoa kwa kila wilaya kwa muda huo huo? Kwa hiyo mtu mmoja akilegea kwenye huo mnyororo tumeliwa. Ndio maana serikali hakuwa pumbavu kutengeneza mtendaji mnani nani kushuka chini. Hawakuwa wajinga, walikuwa wanamaanisha. Kwa hiyo lazima tuangalie michakato, kwa sababu kama huko ndani kuna watu, maana ongeza kuliwa. Halafu kwa nini tuje kibabe kama jambo una haki yako? Kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa nikiamua kutumia bunduki, mimi mkuu wa mkoa, kuna mtu atanyanyua sauti hapa? Hivi kuna mtu atanyanyuka hapa? Kwa hiyo kwamba sisi ni wajinga sana kwamba tuna bunduki zisizotumika, si ndio? Kwa hiyo hii michakato ni muhimu tukaiangalia. Kumbukeni sijauliza swali na ambalo hata DC sijataka kumuuliza swali, hata meya sijataka kumuuliza swali linalosema hebu mnipe historia ya upatikanaji wa eneo hili, sijauliza. Lakini mbili, pia sijauliza kwamba makubaliano ya kwamba mlipe hela, nyie kama mlikubaliana, mlikuwa mnakubaliana kwa misingi gani, sijauliza. Na jambo la tatu sijataka kuuliza kama mliingia kwenye makubaliano hayo ya kukaa kwamba mseto, mlikubaliana mkiwa mnaamini hiyo ardhi ni ya nani, sijataka kuuliza. Si mnanielewa mpaka hapo? Maana yake inawezekana nikianza kuuliza hayo nitapata ukweli wa aina ngapi? Unaosema ninyi mna makosa au wale wana makosa. Si mnanielewa mpaka hapo? Sijataka kwenda huko kwanza. Nataka huu mchakato kwanza. Si mnanielewa mpaka hapo? Hatua ya pili nitakayokuja nayo hapa, ya pili ni kwamba hey mama, ili eneo ulinunua wapi? Na wewe ndugu yangu, ili eneo wewe ulinunua wapi? Hili eneo la nani? La tatu manake mtu wa ardhi hayupo hapa. Manake hoja yangu nyingine nitakuja na watu wa ardhi na wanasheria kuja sasa kunipitisha kwenye grounds hapa. Si umeelewa mpaka hapo eh? Hapa ili niweze kujua. Lakini jambo la tatu, kama mmekubaliana mmelipa kisheria, kuna mambo ya TRA, kuna mambo ya nini. Je, serikali ilipata pesa yake ama ikupata pesa yake? Je, kulikuwa kuna hili ama ikupata hilo? Ndilo nalokuja nalo nikiwa na watu wa TAKUKURU na watu wa polisi full, nikiwa full na vikosi vya serikali. Lakini jambo la nne, jambo la tano, sio la nne, OCD eneo hili lilindwe kutoka leo. Eneo hili lilindwe kutoka leo mpaka nitakapofanya kikao cha kamati ya usalama. Kamati ya usalama ambayo itanipa ushauri pamoja na kushauriana kuyaingiza haya ambayo mkuu wa wilaya naye aliyashauri, na huo ubomoaji kama leo bado naendelea au vinginevyo, muwakamate hao. Watafutwe tu. Watafutwe tu. Kuna watu hapa wametishiwa, kuna watu wamefanyaje. Kwa hiyo naomba mnielewe, sijatengua masuala yote ya kimahakama kwa sababu kwanza wewe mwenzangu unayajua. Mimi hata sijayaona. Kwa hiyo sitaki kuyaona. Si umeelewa mpaka hapo eh? Hayo yabaki kama yalivyo. Tunachoshughulikia ni process. Ambayo ile process sio ya kimahakama, ni ya watu wenye integrity, ni watu wenye akili. Ni process ambayo ni ya kinyang'anyi, ni process ya intimidation. Ni process inayolichafua jeshi la polisi. Kwamba jeshi ndio lilokuja kufanya hayo hapa. Ni process inayokuchafua DC, ni process inayomchafua RC, ni process inayomchafua yoyote. Na ndio maana leo nimesema, nimeanza kuuliza swali. Mwenyekiti wangu wa mtaa, unawafahamu watu hao? Mbele yenu hawafahamu, huwa anawaona. Baada ya kuwa anawaona, aliwahi kuripoti wapi kwamba hao ni wazuri au ni wabaya. Na kama aliwahi kupata kwamba ni wabaya, tunaomba ushahidi wa kuripoti kiushahidi kwamba ameripoti kuhusiana na ubaya wa watu hao. Cha nne, mchakato huo unaharibu sura ya Chama cha Mapinduzi. Mchakato huo unaharibu sura na taswira ya rais wa nchi. Kwa sababu ya hicho kipengele cha kimahakama ambacho kimekushafanyika, na mimi hebu niwe mpole kidogo, lakini vinginevyo leo pangebadilika ghafla. Naomba niwaeleze tu kweli, pangebadilika ghafla, tena ghafla kweli. Na huwa niko hivyo, ni mimi ni mtu wa hapo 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 hapo. Kwa hiyo mnielewe kwamba nashughulikia nusu kwanza. Hawa askari wangu wataniambia, lakini mpaka sasa tunaondoka na jibu kwamba wao hawajui mchakato huo, wala wao hawakuagizana kuja hapa, kwa sababu amri ya matumizi ya magari haya inatolewa na OCD kwenye eneo lake. Na sina hakika kwamba kama kuna defender karibu 8 zimekuja, sina hakika kama kwenye wilaya yako na defender 8. Nadhani tukiwa nazo 3 basi una bahati tu.
Mheshimiwa, wakati tunakuja kutolewa walikuja na askari kabisa kabisa,
Waliovaa nguo kabisa. Mwaka jana.
Na karanja na watu.
Msikilize huyu ambaye sio mwanga.
Mheshimiwa, Yaani wamekuja kabisa askari.
Umeelewa bwana OCD?
Na karanja wamejaza wauni, wamejaza askari, field force kibao wamekuja kututoa sisi ndani.
Eh? Askari.
Kwa nini tunaficha? Na
Hebu DC ana hoja hapa.
kuna mjumbe wake Michael ndio mwambie atuletee Michael, sisi tunamtaka Michael atuletee hapa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuletee Michael tunamtaka hapa. Ndio aliotoa ardhi Michael tunamtaka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Yaani Michael utuletee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda kwenye maeneo ambayo wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tulifika hapa, na ukienda kwenye mapendekezo yetu tumetoa namna ya hatua zilizokwenda. Moja ya hatua ni baada ya kupata oda ya kuwatoa, si kuvunja, eviction order, walikuja kuanza kutekeleza, lakini wananchi hawa walikimbilia kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alimwandikia RPC barua ya kusimamisha utekelezaji wa hukumu hiyo ya kuwatoa kwa kigezo kuwa amepata malalamiko ya wananchi wengine ambao wanadai hawako kwenye hiyo hukumu na hawajui hukumu, ila wanaingizwa kwenye utekelezaji wa hukumu. Ndio maana mkuu wa wilaya akamwandikia RPC kumtaka asiendelee na hilo zoezi, na akawaita ili kuanza usuluhishi. Yako mapendekezo mengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo tumeyaweka humo, naomba uendelee.
Mmeelewa jamani eh? Kwa hiyo wewe ulikuja fika sio?
Huyo alikuwa bado hajafika kabisa.
Alikuwa hajafika.
Huyo alikuwa bado
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mkuu wa wilaya alikuwa hajafika, mkuu wa mkoa alikuwa hajafika, OCD alikuwa hajafika.
huyo alikuwa bado,
Umeelewa eh?
mpaka diwani alikuwa bado hajafika.
Mpaka diwani kuwepo.
Bado tulikuwa huyu pamoja na balozi wake Michael.
Baada ya marehemu yule kufariki.
Lakini marehemu alikuwa bado. Ilivyotokea marehemu kafa, lakini hatujapata msaidizi.
Sawa. Kwa hiyo sasa tuishie kwa hoja hizo chache ambazo zimesema. Umenielewa mpaka hapo? Sasa nitakapokuja tena, ambayo sio muda mrefu, na wote wanaohusika, na baada ya hawa jamaa kunitafutia hao jamaa waje tuzungumze nao. Mahakama haifungi ofisi ya mkuu wa mkoa. Naomba mnielewe, mahakama haifungi nini? My office is open. Ni muda wote. Mahakama haifungi ofisi ya mkuu wa mkoa, wala mkuu wa mkoa hafungi ofisi ya mahakama. Kwa mimi nitaendelea kusikiliza na hawa, mtakuja, ngoja tuje tukajiridhisha, si ndio mzee? Tutafuta hawa watu. Ndio maana nimesema leo tuko kwenye upande mmoja.
Sitaki kuua mchakato mwingine, nafikiri mmenielewa vizuri. Nipo tu kwenye mchakato wa awali sana. Nachotaka pia kujua hapa, je, mwenyekiti wangu kama nikigundua pale anawajua, anawasiliana nao, tayari kitanzi. Umeelewa mpaka hapo? Na hiyo kesi naisimamia ili kuhakikisha kwamba kama ni jela ni jela kweli. Si watanii?
Wa mkoa hapo nakusumbua, kuna balozi wake huyo ndio aliogawa.
Ah, wewe acha hayo, acha hayo. Wewe acha hayo. Wazee, simu simeshazichukua? Fanya investigation vizuri kabisa. Hayo yote tutayajua vizuri tu. Wala hataki kumuonea mtu, lakini nataka tujue. Kwa nini namsema mwenyekiti? Kwa sababu nina point kubwa ya mahali pa kuanzia. Kwa nini nisingesema diwani au kwa nini nisingesema nani? Kwa sababu diwani diwani wa kata. Umeelewa mpaka hapo? Diwani diwani wa moja ya watu ambao wanatusumbua sana kwenye baadhi ya maeneo ni wenye viti wa mitaa. Na nimeshukuru kwamba hata Mheshimiwa Jerry Silaa nimemuona mahali fulani anasema, sijui kama ni kweli, sijui kama ni yeye ni kweli anasema pale, lakini nimeona anazungumzia masuala ya kunyang'anya mamlaka kwa wenye viti kuhusika kwenye uuzaji wa maeneo. Nimeona Mheshimiwa Waziri wa Ardhi anazungumzia hivyo mahali fulani. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa ndiye mbunge na kwa kuwa pia ndiye waziri wetu, lazima kabla tujafika huko, hebu ngoja kwanza tulitazame kwanza, afu tulihitimishe. Sawa sawa? Hatuingilii mahakama, ofisi ya mkuu wa mkoa haifungi mahakama, wala mahakama haifungi ofisi ya mkuu wa mkoa. Si mnanielewa? Kwa leo nimekuja angalau muweze kujua kwamba nimekuja hapa kwenu.